Usiku ule ulikuwa mzito kuliko kawaida. Upepo ulivuma kwa sauti ya huzuni, kana kwamba ulikuwa ukibeba siri ambazo hazipaswi kusemwa. Ndipo simulizi la Amani na Zawadi lilipoanza kufunguka. Hadithi ya mapenzi yenye moto, lakini yaliyoishia kuwa majivu. Amani alimpenda Zawadi kwa moyo wake wote.
Alikuwa msichana wa kipekee. Tabasamu lake lilikuwa kama nuru gizani, na sauti yake ilimpa Amani utulivu ambao hakuwahi kuupata popote. Walikutana kwa bahati, lakini wakajikuta wakishikamana kama waliopangwa tangu mwanzo wa dunia. Mapenzi yao yalikuwa ya wivu wa wingi. Marafiki walitamani kuwa kama wao. Lakini nyuma ya furaha hiyo kulikuwa na kivuli kilichokuwa kinakuwa kimya kimya.
Zawadi alianza kubadilika. Simu yake haikutengana naye. Alianza kuchelewa kurudi nyumbani. Maneno yake yakapungua, macho yake yakakosa ule mwanga wa zamani. Amani alihisi, lakini alikataa kuamini. Mapenzi humpofusha mtu, na Amani alikuwa kipofu kabisa. Siku moja moyo wake haukuweza tena kubeba mzigo wa mashaka. Akaamua kufuatilia. Alimfuata Zawadi kwa mbali, moyo wake ukidunda kwa nguvu.
Hatua moja baada ya nyingine zilimfikisha mbele ya nyumba ambayo hakuwahi kuiona. Mlango ulifunguliwa na hapo ndipo dunia yake ilikosimama. Zawadi alikuwa mikononi mwa mwanaume mwingine. Sauti ya kicheko chao ilimchoma kama kisu moyoni. Amani alihisi pumzi yake ikikatika. Hakutaka kuamini macho yake, lakini ukweli ulikuwa pale, mkali, mchungu na usiopingika. Hakugonga mlango.
Hakuita jina lake. Aligeuka kimya kimya, machozi yakimtoka bila sauti. Siku zilizofuata zilikuwa kama jinamizi. Zawadi alirudi, akijifanya kama hakuna kilichotokea. Lakini Amani sasa alikuwa tofauti. Alikuwa amevunjika. Kwa nini? Aliuliza kwa sauti ya chini, siku moja walipokaa kimya. Zawadi alikaa kimya kwa muda mrefu. Kisha akasema, nilijaribu kukupenda, lakini moyo wangu haukubaki kwako.
Maneno hayo yalikuwa mazito kuliko kilio chochote. Amani alitabasamu kwa uchungu. Lakini wangu uliishi kwako. Kulikuwa na ukimya mzito uliovunja kila kitu kilichobaki kati yao. Zawadi aliondoka, Amani alibaki. Lakini hadithi haikuishia hapo. Miaka ilipita, Amani alijifunza kuishi tena, ingawa kovu moyoni halikuwahi kufutika.
Siku moja, akiwa amekaa ufukweni akitazama mawimbi, alimuona mtu aliyefanana na kumbukumbu yake ya zamani. Ilikuwa Zawadi. Lakini safari hii macho yake yalikuwa yamejaa huzuni. Hakukuwa na furaha aliyoichagua zamani. Alisimama mbele ya Amani. Kimya. Nilikosea, alisema kwa sauti iliyovunjika. Amani alimtazama, akahisi moyo wake ukiuma tena. Lakini safari hii kwa utulivu. Kuna makosa ambayo hayarekebishwi, alijibu polepole. Zawadi alilia. Amani hakumfuta machozi. Kwa sababu wakati mwingine mapenzi hayafi kwa ghafla, yanakufa polepole kwa usaliti mmoja baada ya mwingine. Na yanapoisha hayaachi mtu vile alivyoanza. Usiku ulipoingia, Amani aliondoka, akimwacha Zawadi na majuto yake. Na hapo ndipo hadithi yao ilipomalizika, si kwa kelele, bali kwa ukimya wa maumivu.